Hizi bla bla za kupiga kelele mitaani tunakamatwa sana, na niseme watakamatwa mno kama hawatafuata sheria. Hatuna compromise kwenye vitendo vya uhalifu hata kidogo. Kwa hiyo naomba tueleweke hivyo. Hii biashara unakuta watu wamepakiwa mshikaki, wanapokamatwa kunakuwa na watu wanasema msiwakamate. Sasa tusiwakamate, sasa tufanye nini? Turudi nyumbani tukalime sasa. Kwa hiyo bodaboda wabadilike, kama walizoea kupapaswa papaswa, this time we'll deal with them accordingly, ili mpaka wafuate sheria.
Ni kamanda wa polisi mkoa wa Kagera Awadhi Juma Haji akiongea kwa ukali juu ya msako wanaoendelea nao wa kuwakamata madereva bodaboda wanaokiuka sheria, huku akilaani vikali juu ya baadhi ya watu wanaojitokeza kuwatetea na kuahidi kuwa hawatarudi nyuma bali wataendelea kuwakamata mpaka sheria zifuatwe.
Kipindi cha mwisho wa mwaka watu wamekuwa wakisafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kwenda kujumuika na ndugu zao. Kwa hiyo vipindi kama hivyo kumekuwa na ajali za barabarani zinazochangiwa na mwendo kasi, zinazochangiwa na abiria kujazwa kwenye magari na mwisho wa siku magari hayo kupata ajali. Na kwenye mabasi hayo unakuta mpaka kumewekwa vigodoro na viti ili abiria wakalishwe humo, jambo ambalo ni kinyume na sheria za usafirishaji. Kwa hiyo niwaombe wananchi waepukane na matukio ya namna hiyo, watoe taarifa kwa jeshi la polisi. Lakini jingine, makosa haya ya waendesha bodaboda. Hivi karibuni jeshi la polisi tumefanya msako mkali, na msako huo ni endelevu, na ili wasikamatwe ni wao wabadilike. Lakini hizi bla bla za kupiga kelele mitaani tunakamatwa sana, na niseme watakamatwa mno kama hawatafuata sheria. Watakamatwa mno kama hawatafuata sheria. Jambo la msingi ni mtu kuacha kufanya makosa. Manake jeshi la polisi linapofanya kazi yake ya kudhibiti vitendo vya uhalifu ambavyo mwisho wa siku vinaleta madhara kwa wao kufa na watu wengine kufa, kunajitokeza watu wengine kutetea wahalifu. Sasa yeyote atakayejitokeza kutetea mhalifu, na yeye atakuwa ni mhalifu na hatutasita kumkamata. Jeshi la polisi linapofanya kazi yake, hatutaki kusikia tena mtu mwingine analeta ngonjera kwenye mambo ya kudhibiti uhalifu. Bodaboda wamekuwa ni wakorofi barabarani kufanya vitendo vya hovyo vinavyosababisha ajali. Kwa hiyo anaposimamishwa na askari asimame. Swala la kukimbia, kitendo cha kukimbia tutajua huyu kumbe ni mhalifu, inawezekana ni gaidi, maanake sasa hivi kuna magaidi tu anazagaazagaa huko anasumbua watu. Kwa hiyo na yeye tutamfuatilia tujue ni kwa nini anakimbia. Inawezekana kukimbia kwake ndo hao watu wa hovyo hovyo wanaojihusisha na vitendo vyenye viashiria vya ugaidi. Kwa hiyo nachotaka mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera, watu waache vitendo vya uhalifu. Lakini wanapojishughulisha na vitendo vya uhalifu na wanapokamata, alafu kunajitokea tena vikundi vingine kuleta bla bla hizo, hatutavumilia uchuro wa namna hiyo. Bodaboda na madereva wengine wanaoendesha hovyo hovyo, ili usikamatwe, tii sheria bila shuruti. Hatuna compromise kwenye vitendo vya uhalifu hata kidogo. Kwa hiyo naomba tueleweke hivyo. Hii biashara unakuta watu wamepakiwa mshikaki, wanapokamatwa kunakuwa na watu wanasema msiwakamate. Sasa tusiwakamate, sasa tufanye nini? Turudi nyumbani tukalime sasa. Kwa hiyo bodaboda wabadilike, kama walizoea kupapaswa papaswa, this time we'll deal with them accordingly, ili mpaka wafuate sheria. Naomba mnifikishie hiyo message ikiwa hivyo. Hatutakuwa na bla bla na wavunja sheria.
Tarehe 27 mwezi wa 10 2021, Afande RPC mkoa wa Kagera, Afande ASP Awadhi alizindua rasmi ukaguzi wa magari na utoaji wa elimu kwa watumia barabara. Kwa hiyo toka siku ile alivyozindua Afande RPC, moja kwa moja tumeingia barabarani katika utoaji wa elimu, lakini pili tunakagua vyombo vya moto. Watu wanaleta vyombo vyao vya moto tunavikagua, lakini baada ya ukaguzi huwa tunabandika stika kudhihirisha kwamba hicho chombo cha moto kimeshafanyiwa ukaguzi kwa msimu huu. Sasa mimi nipende tu kuwasihi watumia barabara, wamiliki wote wa vyombo vya moto kwamba walete vyombo vyao vya moto kituo cha polisi au pale ambapo wakaguzi wa magari wako pale kwa ajili ya ukaguzi. Baada ya hapo watabandikiwa stika, wasubiri Amini waanze kutumia vyombo vyao wakiwa na uhakika vina ubora. Ukiangalia ajali zote ambazo zinatokea hapa, asilimia kubwa ni ubovu wa magari, lakini vile vile na matatizo ya sisi wenyewe binadamu. Lakini ubovu wa magari umechangia sana, mfumo wa breki, mfumo wa usukani, matairi mabovu ni moja ya vyanzo ambavyo vimechangia sana ajali zilizotokea hapa mkoani kwetu. Kwa hiyo kitendo cha kudili na ukaguzi wa magari kuyatengeneza yawe na ubora, na pili kumpa elimu dereva au mtumia barabara, inapunguza kwa asilimia kubwa sana ajali za barabarani. Kwa hiyo kwa hili najua kabisa tutafanikiwa kama tukishirikiana. Kimsingi sheria hailimiti kwamba huyo mtu awe na makosa mangapi ndo umsamee, labda kwamba ana makosa matatu umsamee mawili, moja hilo ndo umchukulie hatua. Hapana, kila kosa lina adhabu yake. Kwa hiyo ubovu kwa ujumla, yani ukamatwa sijui taa iwaki, sijui ukamatwe bode chakavu, ukamatwe sijui steering nani steering box inavuja na nini, hiyo wote ni ubovu, ni kosa moja. Lakini hapo kuja kwenye matairi ni kosa linalojitegemea. Unaona eh? Inapokuja kosa la kibinadamu, huna leseni, umelewa pombe, hilo ni kosa linalojitegemea. Kwa hiyo sasa kama una makosa matatu ambayo yanajitegemea hivyo, yote utawajibika nayo. Yote utawajibika nayo. Cha msingi tu mtu usiwe na ile tabia ya kuendekeza kufanya makosa. Yaani inabidi utii sheria bila shuruti. Wewe mwenyewe tu ujikague uone hapa uko salama. Huna kosa lolote la kisheria. Kwa hiyo ile swala la kusema kwamba na makosa matano naomba nisamee matatu, hiyo sheria haitambui hivyo. Sheria inatambua kila kosa lina adhabu yake, kila kosa lina adhabu yake. Na muda wa kulipia kisheria ukishaandikiwa leo unahesabu siku 7. Ile 30,000 inadumu kwa siku 7. Baada ya hapo inakuwa inapanda 7,500, 7,500 mpaka inafika kwenye ukomo ambao ni 60,000.